Ni kwamba wakaazi wa Marereni katika kaunti ya Kilifi pamoja na wahifadhi wa mazingira wameshiriki zoezi la usafi kuokota uchafu wa plastiki ambao umeendelea kusababisha vifo vya viumbe vya baharini haswa kasa. Kasa zaidi ya 200 wametajwa kufariki baharini kutokana na athari za plastiki. Roba Liban sasa anaarifu.
Ni katika ufuo wa bahari hapa eneo la Marereni, kaunti ya Kilifi, ambapo wakazi pamoja na wahifadhi wa mazingira wamekutana katika usafishaji wa mazingira ya baharini.
Wakati tunafanya hiyo usafishaji, usafi wa bahari, huwa tunatoa ule uchafu ambao mara nyingi sana uko kwa maji, ambao unaweza kuhatharisha maisha ya wale viumbe ambao wanakaa ndani ya maji.
Plastic inatatiza sana wanyama wa baharini, kama venye wametangulia kusema kwamba wakimeza wengine wanakuwa choked na inawapelekea kupoteza maisha yao. Vile vile pia plastic inahatarisha hata maisha ya sisi binadamu, kwa sababu ikiaccumulate kwa wingi inachanganyikana na hewa, baadaye tunapumua, inaleta maradhi kwa sisi binadamu pia.
Hatua hii imetokana na visa vya vifo vya kasa 200 ambavyo vimerekodiwa chini ya miaka 2 sasa.
Kuwa na vifo vingi sana vya kasa hapa Marereni, na to be honest haijawahi kutokea katika historia. Mwaka mmoja tumepoteza kasa 217.
Tunafanya patrol na tuligundua kwamba hizi plastics ni hatari kwa viumbe ambao wanakaa ndani ya maji, kasa. Mara nyingi tulikuwa tukipata wale wanyama wamekufa, tulikuwa tunawafanya postmortem. Sasa tukiwapasua, alafu tunapata kule ndani kuna plastiki. Sasa tumegundua kwamba plastiki hizi ambazo zinapatikana huko kwa ufuo zikirudi ndani ya maji, wale kasa huwa hawawezi kutofautisha zile plastiki na chakula, wanakula alafu wanakufa.
Wito umetolewa kwa wakazi pamoja na wahifadhi wa mazingira wengine katika kuboresha mazingira ya baharini eneo hili la Marereni, kaunti ya Kilifi.
If we don't act towards global warming issues and at least raise the temperatures, to at least stabilize the temperatures, we may reach a time when maybe the turtles that are still there, which are now grown up and able to do the reproduction, they will be reproducing only female hatchlings. At the end of the day, we'll end up ending with one gender, which means there will be no reproduction in that sea turtle. That's why we seriously plant a lot of mangroves.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.